Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa nini tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha? Kwamba una Roho Mtakatifu pale unapompokea. Hebu soma mahali hapo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Nasoma.
Soma.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuwajilia juu yenu
akiisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Aha, nanyi mtakuwa mashahidi katika Uyahudi wote. Leo mtakuwa mashahidi katika Morombo yote, Arusha nzima, Tanzania nzima. Maana yake huwezi kumwonea aibu. Yesu akasema, atakayenionea aibu mimi, nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Sasa maana yake huna nguvu mpaka upokee nini? Nguvu. Sasa hii nguvu mtu anaipokea wakati gani? Unapoamini. Nakumbuka mimi kabla sijaokoka nilikuwa mtu wa dini, nilikuwa naogopa hata kuishika Biblia kukatiza nayo mtaani, kwamba ile nakamata Biblia sasa natembea nimeishikilia. Kwanza tu naanza kuwaza hivi, wale wanaotembea nao Biblia wao wanawezaje? Maana yake ndani sikuwa na hiyo anointing, sikuwa na hiyo nguvu. Lakini baada sasa ya kuokoka, baada ya kupokea nguvu, tayari nikapata ujasiri wa kuibeba Biblia. Halafu sasa ndipo hapo watu wakaanza, jamaa wakaanza kuwa wanasema majamaa zangu. Kumbe maana yake ni maana yake kwamba, sikiliza, hata wakati mwingine kusimama mtaani kunena, maana yake sio jambo la kawaida. Hii unaanza kuwaza watu watanionaje, halafu wakati huo wako watu wako bize, lakini na wewe unanena kwa ujasiri, tena unawatolea na macho, unawashawishi kabisa ili wakusikilize. Sasa make mtapokea nguvu akiisha kuijilia Roho Mtakatifu. Huna hujapokea, maana yake huna nguvu. Nguvu tunaipata baada ya kupokea. Unapokea unapomwamini Kristo. Tulijifunza ubatizo uko umegawanyika. Sasa kuna ubatizo wa Yesu Kristo, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huu ubatizo kwamba mlibatizwa kwa ubatizo gani? Tulibatizwa kwa ubatizo wa Yesu Kristo. Tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Ule ubatizo wa Yohana haukuwa unaondoa nini? Dhambi. Ule ubatizo ulikuwa ni tu, ukisoma ile Matendo ya Mitume 19 ukianzia 1 pale, kwamba mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ubatizo wa Yohana. Sasa baadaye akaanza kuambia habari za Yesu Kristo, ndio akabatizwa kwa Roho. Sasa kuna ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ndio ule ubatizo wa maji, ule ubatizo wa Yohana ambao huo tunabatizwa sasa watu wote. Kuna ubatizo wa Yesu Kristo wa kumwamini yeye, maana yake kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Ule na wenyewe ni ubatizo. Huu unaitwa ubatizo wa Yesu Kristo kwa kuzaliwa. Unapoamini, maana yake unapomwamini yeye unazaliwa. Kinachozaliwa ni roho ndani yako. Huu ni ubatizo, unaitwa ubatizo. Hasa kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, sawa? Sasa hii tunajifunza kwa nini tubatizwe kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Hebu lipokee neno ndani yako, sawa? Roho Mtakatifu hajakupa nguvu, maana yake hujapokea nguvu kutoka kwake. Kama hujapata nguvu, hujapokea nguvu. Hii nguvu inakuwa ndani ya mtu, iko tofauti na ile Yesu, iko tofauti na ile ya Yesu. Nitakupa mamlaka na ile ya ufunguo. Kwa mfano, hii nguvu iko tofauti na ile ya Yesu. Yesu aliyosema nitakupa Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Amen. Hapa kaa kwa makini kwamba nitakupa nguvu, nitakupa mamlaka. Ukisoma pale Yesu Mathayo, Marko 16, Yesu anasema, hebu soma hapo 16:15.
Nasoma. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Alafu
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Hii nguvu, hii ni nguvu kwa nani? Kwa kila mtu aaminie. Swali, unaamini au hauamini? Maana yake kama unaamini, maana yake hii ni nguvu kila mtu anayo, iko ndani. Hii ni mamlaka ambayo Mungu anampa kila mtu aliyemwamini. Sasa chukua hilo neno, likubali, lifanye kuwa lako ndani ya moyo wako. Maana yake jione kwenye hiyo position. Amen. Jione kwenye hiyo nafasi kama mtoto wa Mungu. Sasa hii nani anayetoa hii nguvu? Ni Mungu mwenyewe. Hii nguvu amekupa ulipokubali kumwamini Kristo, maana yake ukapokea nguvu. Kama unaelewa sema amen. Sasa hii nguvu kwa Kigiriki inaitwa dunamis. Inaitwa dunamis. Dunamis maana yake nguvu au uwezo. Dunamis maana yake ni uwezo au mamlaka. Ni uwezo au mamlaka ya Mungu. Maana yake kuna mamlaka ya wanadamu au kuna nguvu ya mwanadamu na kuna nguvu ya Mungu, ambayo hii nguvu ni ya Mungu, ya kwake yeye, ambaye ndio aliyeitoa ili itumike na watu. Maana yake sisi tuitumie, wewe uitumie. Amen. Sasa hii nguvu ndio amepewa nani? Sema nimepewa mimi. Nimepewa mimi. Kwa hii ni nguvu, hii ni mamlaka. Hebu soma hiyo Luka sura ya 10:18.
Mstari wa 18. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Umeona hapa, naomba hapo ukae kwa makini sana kwamba nguvu hii ni nguvu ya nini? Sasa ile dunamis ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu, ndani yako. Sasa andika, nguvu hiyo sio sawa na iliyosemwa na Yesu. Nguvu hiyo sio sawa na iliyosemwa na Yesu. Mathayo sura ya 28:17. Ndiyo.
Nao waliporudia mstari wa 17. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
duniani.
Maana yake maeneo mangapi? Mawili, ukijumlishapo na kuzimu. Sasa hii mamlaka Mungu ameitoa. Sasa hii ni kwa kila mtu, kila mtoto wa Mungu amepewa mamlaka. Sawa? Unapozungumza dunamis ni nguvu ile ya Roho Mtakatifu. Kuna ile mamlaka ya kupewa inakuwa kwa watu wote, alafu kuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio inaitwa dunamis.
Ile ni nguvu ya Roho ambayo tumeiona kwenye Matendo ya Mitume. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ndio unakuwa nayo, unapewa. Ile ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, ambayo hii sasa ni uwezo wa kimungu wa kipekee, nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Kuna ile nguvu ya kupewa, ile ya kimamlaka, halafu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Umeweza kubainisha hapo vizuri? Maana yake kuna mamlaka ya watu wote, ya waumini wote, ya kwamba nendeni mkatoe pepo, nendeni mtaweka mikono. Hii ni ya watoto wa Mungu kila aaminie. Halafu nimewapa mamlaka. Hii maana yake amepewa nani? Mtoto. Sasa kuna ile nguvu ambayo hujapewa nguvu huna, ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo hii ndio inaitwa dunamis.